ALEXANDER ISAK, nyota ambaye alikuwa anacheza ndani ya klabu ya Newcastle United. Unajua huyu ni mchezaji ambaye anatokea pale Sweden, lakini pia ashacheza vilabu mbalimbali. AIK pia amepita, lakini pia amepita ndani ya klabu ya Real Sociedad pale alipita pia kwa mafanikio makubwa, akaelekea ndani ya klabu ya Newcastle United ambapo pia mwaka jana alikuwa na namba bora sana akiwa na Newcastle United, akifanikiwa pia kuwapatia taji. Mwanzoni mwa msimu huu alionyesha wazi kabisa kwamba anahitaji kuondoka ndani ya klabu ya Newcastle United, akawa amewavimbia Newcastle, nao pia wakawa wamevimba. Kwa hiyo kila mtu akawa anaonyesha umwamba kwa upande wake. Kwa hiyo kitu ambacho kapelekea baadaye ALEXANDER ISAK kugomea hata kufanya mazoezi na Newcastle United. Hata kwenye michezo ya mwanzo pia hakucheza kabisa, akitaka kulazimisha dili la kuelekea ndani ya klabu ya Liverpool kwa majogoo wa jiji. Sasa hii ikawa ndo inaleta sasa ile maana halisi ya kwamba point of no return, kwa sababu jamaa alisimamia msimamo. Mwisho wa siku jana amekamilisha dili la kujiunga na klabu ya Liverpool kwa dau ambalo limevunja rekodi euro milioni 125. Aenda kuwa mshambuliaji mpya ndani ya klabu ya majogoo wa jiji, klabu ya Liverpool. Kwa hiyo msimamo ni jambo muhimu sana.
Kabisa kabisa.
Lakini yeye kamilisha hivyo, kuna dili ambalo Liverpool alikuwa analikamilisha la beki Guehi, dili ile limekufa. Licha kwamba jamaa alienda kufanyiwa vipimo vya afya, Crystal Palace wakasema hatuuzi kwa sababu hatujapata mbadala wa mchezaji huyu. Sasa jana tuliacha kodi, nikamwacha Brown aendeleza uchambuzi.
Ndio. Yes.
Si ameongeza mkataba yule jamaa yule yule kijana, akasema haya, hajaongeza mkataba, ameboreshewa.
Nani? Nani? Ehe.
Alipewa gari, akapandishiwa mshahara.
Ameboreshewa mkataba.
Kuna klabu moja kutoka Libya, Al Ahli Tripoli, wanamtaka.
Jana.